Naitwa Brian Oduor. Mimi natoka hapa Rhonda na nimekasirika sana kwa sababu mimi tangu watu wangu, hata wazazi wangu, hata mababu zangu waanze kuchukua ID na kurenew, hawajai renew na pesa. Saa hii Ruto akiingia anatuambia kurenew ID ni 1000. Hiyo 1000, watu wenye tunafaa kuingia college na maybe hauna hiyo 1000 ya kurenew uingie college, tutatoa wapi wa hiyo 1000? Hiyo mambo ya ID ndio imenileta hapa. Nataka kuambia Mr. President, najua yeye ni mkubwa kutushinda, unaona, lakini kwa saa hii tumeamua tumwambie tunaumia. Mimi kama mimi sina hiyo pesa ya kurenew, na hata ukienda hapa Rhonda penye naishi, kila siku tunanyang'anywa makabeti na masimu. Hizo kabeti ukinyang'anywa iko na ID ndani, una suppose kurenew. Ukirenew ni 1000. Hiyo 1000 tutatoa wapi kila siku kila siku ya kurenew? Arudishe ID venye ilikuwa, akipata ilikuwa 100 bob tukirenew. Saa hii ukichukua ID anasema sijui ni 1000 ama sijui ni 300. Hiyo 300 yake akae nayo kwa ofisi. Sisi tunataka tukienda kurenew ID ikuwe ni 100 bob ama 50 bob yenye tulikuwa. Mimi kwa saa hii nimekasirika juu mimi najua mimi ni Gen Z na ni juu kenye itanipeleka kesho kwa barabara, lazima ID yangu ikuwe nikirenew na renew na 50 bob ama 100 bob. Hiyo 1000 hatuwezi mpea juu Kenyatta amekuwa kwa uongozi, Moi amekuwa, Kibaki amekuwa, Uhuru amekuwa. Alikuwa anajua anafaa kuongeza hizi vitu na hakuongeza. Yeye mwana atatuongeza kwa kurenew ID, tuna renew na 1000. Mimi nimekataa Ruto akuja tuambie ama akatai kitu ya kurenew ID na 1000 na ikataliwe kwa bunge. Sisi hatutaki kurenew ID na 1000. Hiyo ndio maoni yangu, na wenye nimesema nikirepresent ma Gen Z hapa Nakuru. Gen Z, mimi ni Gen Z na nimeamua kama hii kitu haitakubali, sitawahi toka kwa barabara mpaka 2017, mpaka 2027 sitawahi toka kwa barabara. Nitakuwa kwa barabara kutoka kesho, ama niende ni join Al-Shabaab, kwa sababu hao wametukubalia unaweza renew na unaweza ingia na ID yako bure, kwa sababu kwa kurenew hii ID ni 1000. Sasa ili tuingie Al-Shabaab tupewe zile pesa tukuje tuwaue wale wenye wamekataa, na kama itakataa, mimi nitakuja mpaka State House na magani yangu na machine gun nichafue kila mtu, kwa sababu mimi ni Al-Shabaab, si Mkenya. Kama Wakenya wanaweza lipishwa 1000 ID au kama nini Wakenya wanaweza lipisha 1000 ID, unaweza tofautisha aje na Mrwanda na Mkongo na Msudanese? Kwa hivyo sasa mimi si Mkenya, wacha niende ni sign Al-Shabaab, nikuje na mzinga zangu nichafue kila mtu hapa, kwa sababu mimi si Mkenya. Ama ni aje? Tumekubaliana na mimi, na mimi namwambia Ruto ID lazima irudi chini. Kama Gen Z, mimi kesho nitatokea na mimi nitakuwa wa kwanza State House. Akuje nao mazinga zake, natoka na zinga, tuone mwenye ako na skill. Mimi ni Al-Shabaab, wale ni wanajeshi. Asante sana. Eh.